Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na jeshi la Iran laapa kuendeleza mashambulizi ya kisasi. Jeshi la Iran limesema leo kuwa litaendelea na mashambulizi yake katika eneo la Mashariki ya Kati hadi pale mashambulizi dhidi ya nchi yake yatakapositishwa. Haya yanaripotiwa na televisheni ya taifa ya nchini Iran. Mnamo Alhamisi, jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran limetangaza kwamba linaapa litaendeleza mashambulizi ya kisasi kwa Marekani na nchi zote za Mashariki ya Kati ambazo zitashirikiana na Marekani katika kurusha mashambulizi dhidi yake. Ripoti hiyo imemnukuu msemaji wa jeshi hilo Mohamed Akraminia akisema kuwa mashambulizi ya kulipa kisasi yataendelea kwa muda wote ambapo Marekani itaendelea kushambulia miundombinu na maeneo ya pwani ya nchi hiyo. Pia amesema Iran iko tayari kukabiliana na hali yoyote inayoweza kusababishwa na adui. Wakati huo, Jordan imesema kuwa imefanikiwa kuyadungua makombora na drone za Iran baada ya Tehran kujibu mashambulizi ya anga ya Marekani kwa kulenga washirika wa Washington katika eneo hilo. Katika taarifa yake, jeshi la Jordan limesema kwamba lilidungua makombora matatu ya Iran leo asubuhi, huku kombora la nne likianguka katika eneo lisilokuwa na watu. Aidha, limesema lilidungua drone 6 jana jioni bila kusababisha vifo wala uharibifu wa mali. Hata hivyo, kwa upande wake Bahrain nayo pia inasema inaendelea kudungua makombora na kujilinda zaidi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kupitia jeshi lake la IRGC. Bado wapatanishi wanaendelea kuhakikisha vita hivi vinakwisha, lakini Marekani imesema itaendelea kufanya mashambulizi kwa kutumia silaha za aina mbalimbali. Jeshi la Kuwait kwa upande wake limesema litaendelea kukabiliana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani kutoka nchini Iran. Huu ni udhihirisho kwamba wa Iran wameamua kuendeleza mashambulizi mazito dhidi ya nchi jirani ambazo zinashirikiana na Marekani. Jeshi hilo limetangaza Alhamisi kwamba linakabiliana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani kutoka nchini Iran. Mashambulizi hayo ambayo yameripotiwa sambamba na mashambulizi ya anga ya Marekani kusini mwa Iran yalifafanuliwa na mashirika ya habari yenye uhusiano na vyanzo vya kijeshi vya Iran kama mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya kambi za Marekani huko Ali Al-Salem. Shirika la habari la Fars pia limeripoti kusikika kwa milipuko katika bandari ya Aqaba nchini Jordan, lakini vyanzo vingine havikutaja mashambulizi ya aina hiyo. Endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.